Katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya wakati huu. Nimesimama madhabahuni pako, madhabahu takatifu mno. Umenipa neema, umenipa nafasi niweze kuwakilisha jumbe huu kwa watu wako. Naomba uweza na nguvu zako tena zishuke, katuhudumie Bwana kila moja moja, katika jina la Yesu, amen. Watumishi walifanya hivyo.
Basi kama umekuja mada yake.
Amen. Kama wakufanya hivyo, basi ni sababu tu labda zisizoweza kuzuilika, lakini niliwaambia wafanye hivyo. Tulipokea agizo kutoka kwa mwangalizi, tuliitisha vikao mbalimbali kwamba makanisa wiki la Pentekoste linaanzia tarehe 13 mpaka tarehe 19. Kwa hiyo hapo katikati wachungaji wanaweza kupanga siku kadhaa ili kuwafundisha watu habari za Roho Mtakatifu. Na mimi pia nimefanya hivyo. Kanisani kulikuwa na mwagiko mkubwa na ubatizo wa Roho Mtakatifu. Amen. Tumemwona Mungu pale. Tumechambua sana habari za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo leo tunahitimisha, ningependa tushirikiane kitu kidogo, alafu kisha tutakwenda kuomba. Na tunapokwenda kuomba, taratibu itakuwa ni hivi: wale ambao hawajajazwa Roho Mtakatifu kabisa, hao mtapita mbele ili tuweze kuwaombea ujazo wa Roho Mtakatifu. Nimeeleweka? Yaani mtapita mbele. Hilo ni agizo kutoka kwa mkuu. Wachungaji, kwa sababu tuna mafuta ya Roho Mtakatifu na tumepewa mamlaka hiyo ya kukuombea, leo hii utajazwa Roho Mtakatifu. Nasema leo hii utajazwa Roho Mtakatifu. Nasema leo hii utajazwa Roho Mtakatifu. Makofi yanauzwa. Leo hii utajazwa Roho Mtakatifu. Amen. Lakini nisisahau pia nina mke wangu. Sababu jamani, bachara, karibu mke wangu mara moja. Naulizaga mke wangu hatumuone, hatumuone. Ni huyu hapa mrembo wangu jamani. Wasalimie kidogo.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda, karibu kwenye kongamano hili, karibu sana, karibu sana. Mungu awabariki.
Amen. Wa kufanana naye. Haleluya. Wote warefu, sinatuona.
Amina.
Mnatabasamu basi tu salimieni na amen. Nawapenda wapendwa. Haleluya. Somo letu ni faida za kunena kwa lugha. Lakini mchungaji pia alifundisha kwako huko kanisani, lakini na mimi pia nimesukumwa sana na Roho Mtakatifu niseme. Mchungaji wako alikufundisha kwa namna ya kipekee, na naamini na leo utapokea kipekee tena. Amen. Faida za kunena kwa lugha. Kunena kwa lugha. Nisikilize, nimekwambia muda mchache tu. Kwa hiyo kama umezoea mhubiri mpaka saa moja na nusu ndio unaelewa, basi leo utatoka mtupu. Ila kwa jina la Yesu utapokea. Faida za kunena kwa lugha. Asante. Faida za kunena kwa lugha. Watu wengi wamekuwa wakipuuzia kunena kwa lugha. Kunena kwa lugha. Wengine wanahisi labda wanaongea lugha za mashetani. Wengine wanahisi mbona kinywa changu kinakamatwa, unajirudisha. Sasa nataka nikwambie, nikupe faida za kunena kwa lugha mpya. Amen, amen.
Lakini kama mwalimu niliweka utangulizi pale. Nimesema hivi, lugha ni nini? Lugha ni nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Majibu, lugha ni njia ya kuwasiliana baina ya mtu na mtu, kikundi au jamii. Lugha ni njia ya kuwasiliana baina ya mtu na mtu, kikundi na jamii fulani. Nikasema nchi ina lugha yao ili kuwasiliana na watu wake. Mfano Tanzania tuna lugha yetu ya taifa, si ndio? Si ndio? Tuna lugha ya taifa ambayo tunawasiliana, ndio hiyo ninaitumia sasa, japo nina lugha ya kwetu pia Mozambiki. Nikiongea Kimozambiki hapa ni wachache wataelewa, maana mimi ni Mozambiki. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia mikoa yetu ina lugha zao za kuwasiliana. Mbeya kuna Kinyakyusa, kuna Kindari ambayo wanaweza kuzungumza Kindari, sisi tusio ambao Wandari tusielewe, si ndio mchungaji Ngoi? Barikiwe sana. Amen. Lakini pia duniani kuna lugha inaitwa lugha ya kimataifa, unaifahamu ni nini? Kiingereza. Asante sana. Yaani waonesi mna akili nyingi kuliko madhehebu yote. Amina. Duniani kuna lugha ya kimataifa ipo kwa ajili ya kuwasiliana, kwa sababu ukienda China unaweza usiweze kuongea Kichina, ukaongea Kiingereza wakakuelewa, lakini ukiongea Kisafu au Kinyasa kama mke wangu hawatakuelewa, tawapa kazi sana. Ukiongea Kiingereza wanajua huyu ni nani. Jamani, hapo vipi? Sawa sawa. Sasa nikasema kama vile wanadamu walivyokuwa na lugha zao za kuwasiliana, vivyo hivyo na Mungu wetu wa mbinguni ameweka lugha ya mawasiliano. Sema amen. Nafikiri umeanza kunipata sasa. Yaani kama wanadamu tuna lugha zetu za kuwasiliana, na Mungu pia ana lugha ya mawasiliano, naye anaongea kilugha. Haleluya, haleluya. Ana lugha ya mawasiliano. Kwa mfano tuangalie kitabu kile cha Matendo sura ya 2 mstari ule wa kwanza hadi wa 4. Matendo sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 4. Ngoja nisome, nisaidie kusoma. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja, ukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Ukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto, uliowakalia kila mmoja wao. Mstari ule wa 4, wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Kwa nini wasiongee tu lugha yao ya Kiyahudi? Yaani walipojazwa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu aliposhuka juu yao, Roho Mtakatifu aliposhuka juu yao, wote wakajazwa Roho Mtakatifu na wakaanza kunena kwa lugha nyingine. Sasa hao waliongea lugha tu za wanadamu, lakini kwao ilikuwa ni mpya. Unajua kama wewe ni Mhehe afu ukaongea Kimakonde origin, Hapo ni lugha mpya. Haleluya. Wakaanza kuzungumza kwa lugha. Wakati wapo pale Yerusalemu orofani, wakaanza kunena, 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 kunena. Ile hali ikawashitua watu ambao walikuja kufanya biashara, walikuja kutoa sadaka za malimbuko pale Yerusalemu. Wakashangaa, wakasema, hao watu ni wa Galilaya, hao watu ni Wayahudi, mbona tunawasikia wananena kwa lugha zetu? Mwisho akasema haya ni matendo makuu ya Mungu. Makofi kwa Bwana. Pointi yangu alinena kwa haleluya, haleluya. Kwenye utangulizi tuangalie kitabu kile cha Marko sura ya 16 mstari wa 17, alafu tuingie kwenye faida. Ziko tatu tu. Ziko tatu tu. Nimekuambia sitachukua muda mrefu. Nataka tuchukue muda mrefu kwa maombi. Haleluya. Maana ulishavunjwa vunjwa, ulishapondwa pondwa. Hapa tumekuja kuhitimisha kwa pamoja. Mmoja anaweza kusoma 16 mstari ule
17.
wa 17.
Marko sura ya 16 mstari wa 17, maandiko yanasema hivi: na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya.
Sema amen. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa hiyo sharti la kunena kwa lugha unatakiwa kwanza uokoke, umwamini Yesu. Cha kwanza. Cha pili, ujazwe Roho Mtakatifu. Cha tatu, unene kwa lugha. Sijui umenielewa? Biblia inasema na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watafanya nini?
Watatoa pepo,
Watatoa pepo, alafu watasema kwa lugha mpya.
watasema.
Sasa sema kwa lugha mpya. Nimesema usipuuze kunena kwa lugha. Sasa nikikuingiza kwenye faida ndio utaona zaidi. Haleluya. Wakaanza kunena. Leo tuna Wakristo wana miaka mingi kwenye maombi, wanaomba maombi makavu kabisa, hawaneni kwa lugha. Huku ndani kukavu kabisa. Kunena kwa lugha ni kwa faida yako. Amina. Na ni kuzuri sana kunena kwa lugha. Nikikupeleka kwenye faida ndio utaelewa zaidi. Amen. Naomba twende moja kwa moja kwenye faida. Tuangalie kwa ufupi faida za kunena kwa lugha. Faida ya kwanza, huo ulikuwa ni utangulizi. Tuingie kabisa kwenye ujumbe wetu. Nimesema hivi, kunena kwa lugha hutupa chaji kama chaji ya betri kwa kutufanya tujijenge kwa imani yetu. Narudia tena. Kunena kwa lugha hutupa chaji kama chaji ya betri kwa kutufanya tujijenge kwa imani yetu. Yaani unaponena kwa lugha una chaji. Amina. Haleluya. Una chaji hali yako ya wokovu, hali yako ya maombi, una chaji. Sema chaji, nimetumia neno jepesi uelewe vizuri kwamba simu ikiisha chaji, haswa haya masimu yetu makubwa, kama simu yangu inaniambia halo, chaji iko chini, usiendelee kufanya hicho kitu. Hata simu inapoteza mwanga. Haleluya. Inakataa kabisa usiendelee kufanya kazi. Kwa hiyo kunena kwa lugha unajichaji mwenyewe. Amina. Unajiweka sawa sawa. Kunena kwa lugha unajijenga, unajiimarisha kiimani, unajiimarisha kimaombi, unajiimarisha kiroho. Haleluya. Yuda sura ya kwanza Mstari wa 20. Shahidi wa hilo andiko. Yuda 1:20. Yuda, kitabu cha Yuda sura ya kwanza mstari wa 20. Fika pale.
Yuda sura ya kwanza mstari wa 20, maandiko yanasema hivi: bali ninyi wapenzi,
Ndio. Bali ninyi wapenzi,
mkijijenga juu ya imani yenu
mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana.
iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho Mtakatifu.
Amen. Umesikia andiko? Ngoja nirudie. Bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kunena kwa lugha hutupa chaji kama chaji ya betri kwa kutufanya tujijenge kwa imani yetu. Kwa hiyo kunena kwa lugha unajijenga. Haleluya. Kama umejazwa Roho Mtakatifu, unapoingia kwenye maombi, nena kwa lugha. Haleluya. Nena kwa lugha. Kuna vitu vina chaji, kuna hali yako ina chaji, kuna nguvu inatembea ndani yako, unakuwa si mtu wa kawaida, na maombi yako yanakuwa ni maombi ya mtu wa rohoni. Haleluya, haleluya. Maombi yako yanakuwa na nguvu, maombi yako yanakuwa na mamlaka, maombi yako yanasababisha vitu kuzaliwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi yako yanazalisha vitu. Maombi ya rohoni ya kunena kwa lugha si maombi ya kawaida kama unavyofikiria. Mwambie mwenzio, nena kwa lugha. Mwambie tena. Sawa, wajina wangu Paulo. Ya, nena kwa lugha. Unakuta wazee hawaneni kwa lugha, wakavu kweli kweli. Sasa nitakwambia madhara ya kutokunena kwa lugha. Ni hatari sana. Nitakwambia huko mbele. Ni hatari sana. Nataka nikupe hii siri, usiache kunena kwa lugha. Madamu tu umejazwa Roho ya pili. Hapo ndipo utashangaa sana. Ya pili, maana huu ujumbe na mimi ulinishangaza kabisa. Na kweli leo makanisani wanaonena kwa lugha ni wachache, wachache, wengine wakavu kabisa, kavu kabisa. Hebu nena kwa lugha, sio utumwa. Haleluya. Nena kwa lugha. Nitakwambia, ngoja nikupe pointi alafu nitakwambia. Maombi ya kunena kwa lugha hayasikiwi na shetani. Sema amen. Umeona? Kuna wengine hawajanielewa. Ngoja nirudie tena. Maombi ya kunena kwa lugha hayasikiwi na nani? Au shetani hayasikii. Sasa unaona faida ilivyokuwa mzuri. Haleluya. Maombi ya kunena kwa lugha hayasikiwi na shetani. Hivyo ni silaha kubwa, ni silaha kubwa ya kumshambulia bila yeye kujibu mashambulizi. Ngoja nizungumze kidogo kidogo ili upate, ni nzuri sana. Itakusaidia kwa nyinyi ambao ni waombaji. Unaona kuna mtu anasema yes, hapa nimepata kitu kingine. Ngoja niende taratibu kwa sababu pointi zangu ziko tatu. Amen. Maombi ya kunena kwa lugha hayasikiwi na shetani. Hivyo ni silaha kubwa, silaha kubwa ya kumshambulia bila yeye kujibu mashambulizi. Shetani unaponena kwa lugha hasikii, kwa taarifa yako. Haleluya. Binti, unaomba Mungu akupe mchumba, sio akupe mume.
Unaomba kwa Kiswahili, shetani anasikia. Nikupe siri mwanangu, sema sema baba. Kabisa. Yaani unaomba mchumba huku, Bwana angalia, nazeeka mimi, ndio nimegonga mwaka wa 30 mzee. Shetani anacheka pembeni tu. Nitakunyoosha. Yaani unaomba kwa Kiswahili. Jana kiume hivyo hivyo. Baba, hali mbaya. Wengine wanasema ke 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 ke, kumbe wanaomba mke. Na wengine me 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 wanaomba. Yaani unasema kajaza Roho Mtakatifu, kumbe anashindwa kusema Mungu nipatie mume, anaisha tu me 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 me. Sasa nakufundisha njia nzuri sana kijana wa kike na wa kiume. Haleluya. Kijazwa Roho Mtakatifu unaweza kuingia kuomba, unamwambia Bwana, tazama, umesema urithi na mali mtu anapewa na baba yake, lakini mke mwenye nini? Mwenye hekima anatoka wapi? Kwa Mungu. Bwana, naomba nisaidie, nipe, ni wa kwangu. Unanena kwa lugha, shetani hasikii. Hapo unakuwa umempiga chenga shetani. Amina. Hasikii kile unachoomba. Fungua kitabu cha Korinto, uangalie mambo sasa. Korinto wa kwanza sura ya 14 mstari ule wa kwanza hadi wa 4. Shetani hasikii maombi ya kunena kwa lugha. Shetani afanye nini? Hasikii. Na kuna maeneo mengine kuna upinzani sana. Hii mimi imenisaidia kwenye huduma yangu. Siku moja nimeitwa usiku, kaniambia yule bwana mchungaji, kwa kweli utufahamu mchungaji, ila tumepewa namba yako ya simu na mzee fulani. Nikasema ya, namfahamu. Hapa tulipo Mr. yuko hoi sana. Tushampeleka hospitali mara 3 siku moja, tumemrudisha. Wakifika wanampa madripu, wanamrudisha. Wanamtundikia drip, wanamrudisha. Mara 3. Sasa tumechoka. Tukasema tumtafute mtumishi wa Bwana aje atusaidie kama hospitali. Tumeshampeleka, yuko hoi serious. Kwa tunaomba uje. Akasema sawa, ni usiku. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikuwa ni usiku. Napiga magoti nikaomba Mungu, sasa Mungu nisaidie. Nenda ukajidhihirishe wewe mwenyewe. Hawa watu watahubiriwa kupitia muujiza. Sasa wakati najiandaa, ikaja ndinga pale nyumbani kunichukua. Unajua utumishi nao ni heshima. Haleluya. Nikashushwa pale Chanika huko na kafika pale, fungua watoto sura zimepoteza tumaini. Mzee yuko hapo anakoroma. Anakoroma. Pembeni nikaona kuna mzee mmoja. Pembeni kuna mama mmoja. Tulivyopigana uso kwa uso namna hii, nikapata mawasiliano. Huyu mama ni mchawi na huyu ni mganga wa kienyeji. Kwa wamekuja kumtibia, wamechemka. Kwa hiyo hapa kuna mashindano. Haleluya. Yaani hapa hawa wana mpango wao. Wamalize. Sasa watajaribu washindane na mimi ili kuondoa ile nguvu, ili nisifanikiwe, ili Yesu asitukuzwe hapa. Sasa nitaomba. Roho Mtakatifu akasema nena kwa lugha. Haleluya. Akasema nena kwa lugha. Tumia lugha. Haleluya. Tumia lugha. Kweli nikafika nikasema nataka tuombe. Amina, amina. Nataka tuombe. Mnamwamini Yesu anaweza? Wakasema tunamwamini. Ndio maana haleluya. Ndio maana tumekuita. Tunamwamini. Nikawakilisha imani. Amina. Nikawakilisha imani. Kwa yule mzee wa kiume na wa kike wamenuna, ndo wanazidi kukasirika, macho yamepauka yanang'aa. Macho wamejaa uchawi. Ikaanza kunena kwa lugha. Chaji ikapanda.
Nikaanza tu kwanza kuzunguka huku na nena kwa lugha. Namwambia Bwana, wewe ni yeye yule jana, leo na hata milele. Wewe ndio ulimweka mgonjwa mtu huyu miezi 9 tumboni kwa mama yake. Unamfahamu kuliko anavyojifahamu yeye. Nazungumza kwa lugha. Yule bibi akasema, huyu anasema nini? Kwa sauti kubwa. Mimi nikaendelea kunena. Yule baba ndo akakusanya vitu vyake akawa amejikunja kwenye kochi. Nyumba ya kifahari, amejikunja. Kajikunja kwenye kochi. Anafanya mimi akajua kumbe mlikuja hapa Kalimbwende na wanyoosha leo. Na nena kwa lugha rakokoshetere riando robosha kama mama. Naachilia lugha za mbinguni. Naachilia siamalize tu. Huyu mbona anatusumbua? Anapigia kelele mgonjwa. Nikasema nitanena mpaka aseme. Mpaka asubuhi. Amen. Nena kwa lugha, nikanena kwa lugha. Nikasikia katika roho tena naambiwa sasa nenda kamwekee mikono. Amen. Huyu amelogwa na huyo mwanamke ni shangazi yake. Huyo shangazi ndio kaenda kumleta huyo mganga kienyeji. Wana neno lao. Nikaomba katika jina la Yesu Kristo, ile nguvu iliyomfufua Kristo kutoka katika wafu, sasa ndiyo hiyo ndio itakayo uisha nafsi yako, ndio utakayoponya. Leo unapokea uzima katika jina la Yesu. Na nena kwa lugha, na nena kwa lugha. Unajua yule baba aliamka akakaa mwenyewe. Akamwambia mke wake, nipe uji ninywe. Mpaka leo ni mzima. Mpe Yesu makofi. Kwa hiyo maombi ya kunena kwa lugha hayasikiwi na shetani. Hivyo ni silaha kubwa ya kumwangamiza bila yeye kujibu mashambulizi. Soma hilo andiko.
Wakorintho wa kwanza sura ya 14 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa
Ninyi ambao mmekuja na Biblia, mwe mnafungua Biblia zenu.
maandiko yanasema, ufuateni upendo na kutaka sana karama za rohoni,
Ndio. Fuateni upendo na kutaka sana karama za rohoni,
lakini zaidi kwamba mpate kuhutubu.
zaidi mpate kuhutubu.
Maana yeye anenaye kwa lugha
Sikiliza hapo. Maana yeye anenaye kwa lugha
hasemi na watu,
asemi na watu, anasema na Mungu.
bali husema na Mungu.
Sema amen. Rudia hiyo pointi tena, wengine hawajaelewa.
Maana yeye anenaye kwa lugha
Maana yeye anenaye kwa lugha asemi na watu,
hasemi na watu, bali husema na Mungu.
bali anazungumza na Mungu tu.
Maana hakuna asikiaye,
Unasikia kitu hicho? Maana hakuna asikiae. Shetani hasikii, jirani yako hasikii, wachawi hawasikii, vinyamkela hawasikii. Unakuwa unanena na Mungu. Makofi kwa Bwana.
lakini anena mambo ya siri katika roho yake.
Anazungumza mambo ya siri katika roho yake. Sema amen. Sasa si unaona jamani, kuna mambo mengine ni siri, unatakiwa uombe wakati mwingine hata mchungaji asijue. Haleluya. Maana mchungaji naye ni mwanadamu, kwambia na wewe tamaa zinakusumbua kila wakati tu mchumba, kila wakati. Kumbe uko serious. Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Malizia mtu mrefu. Kijana wangu jamaa anaitwa Paulo.
Bali yeye ahutubuye asema na watu maneno ya kuwajenga na kuwafariji na kuwatia moyo.
Yeye ahutubuye asema na watu maneno ya kuwajenga na kuwafariji na kuwatia moyo.
Mstari wa 4.
Makofi kwa Bwana kabla tujaingia mstari wa 4.
Yeye
Makofi kwa Bwana kabla tujaingia mstari wa 4.
Amen.
Wa 4.
Yeye anenaye kwa lugha
Yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake.
hujijenga nafsi yake.
Makofi kwa Bwana. Yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake, huimarisha nafsi yako. Na nikwambia, kati ya vitu ambavyo shetani anadili navyo kwenye maisha yako ni kuikamata nafsi yako.
Yaani anachoshambulia cha kwanza nafsi. Nafsi ikikamatwa tu hutoweza kuomba. Ndio wengine wanasema siwezi kuomba, siwezi kuomba, nakosa amani. Ujue nafsi limekamatwa. Kwa hiyo kumbe tunapata faida ndani ya faida. Yeye anenaye kwa lugha uijenga nini? Nafsi yake. Yaani unairutubisha nafsi yako. Amina. Unajua nafsi ina kawaida ya kuugua, nafsi ina kawaida ya kuinama, nafsi ina kawaida ya kupoteza tumaini. Daudi ukisoma kwenye vitabu vyake vya Zaburi utasikia anaiambia nafsi, e nafsi yangu kwa nini kuinama? E nafsi yangu kwa nini? Anaiambia nafsi, nafsi yangu mwangalie Bwana, muhimidi Bwana, na vitu vyote vilivyomo ndani yangu vilihimidi jina lake. Kwa hiyo unaponena kwa lugha unaijenga nafsi yako, nafsi yako inakuwa salama, nafsi yako inakuwa nzuri, nafsi yako inakuwa na nguvu, nafsi yako inakuwa na macho. Haleluya, amen. Yeye anenaye kwa lugha anena mambo ya sirini. Yaani kuna vitu vingine vya siri sio mtu mwingine ajue. Nimesema hata mchungaji wakati mwingine asijue. Haleluya. Sasa usije ukakote vibaya kwamba ukiwa na shida usiende kwa mchungaji kuombewa, maana tuna washirika wao kazi yao kutafuta tu ka udhaifu, basi wanakapulizia. Sijasema ukiwa na tatizo usiende kwa mchungaji. Unajua kuna shida nyingine mnatusumbuaga tu wachungaji kwa sababu hamjajazwa Roho Mtakatifu. Maana ungejazwa Roho Mtakatifu ungemalizana kimya kimya na shetani nyumbani. Yaani ungemwambia shetani ukome, achia mtoto wangu, nenda kuzimu. Full stop. Mtoto ana malaria unambeba usiku usiku kwa mchungaji, kapumzika na mke wake. Malizana naye kimya kimya, sema amen. Ukijazwa Roho Mtakatifu, nguvu ya Mungu ikishuka juu yako, unamalizana kimya kimya. Yaani wachawi unamalizana nao kimya kimya, vinyamkela unamalizana nao kimya kimya, waganga wa kienyeji unamalizana nao kimya kimya. Haleluya, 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 haleluya. Nasema haleluya. Maandiko yanasema mtu anenaye kwa lugha anena na Mungu mambo ya sirini. Yaani kuna vitu unaomba hata mume wako asijue. Yaani unamwombea mume wangu ni chapombe, mume wangu ni mlevi, mume wangu hatulii. Sasa unaomba kwa Kiswahili, unashangaa tu kofi kwa nyuma, twa! Unabadilisha maombi, inaanza ushindwe, ushindwe kwa jina la Yesu. Sijui unaelewa wewe? Makofi kwa Bwana Yesu. Haleluya. Unatakiwa muombe katika roho kwamba Roho Baba Mungu wa mbinguni, mume wangu jamani, ana koroma, amelewa pombe, mdomo unanuka vibaya, nawezaje kulala na mwanaume mlevi namna hii? Hii hali mpaka lini? Naomba Mungu nisaidie. Ninakemea roho ya ulevi iliyomo ndani yake, asinywe pombe tena, na akirudi kule kilabuni akinywa pombe ile inuke kama mavi, atapike kabisa. Sasa ukiomba kwa Kiswahili mwenzio anaipenda ile pombe, nini kitatokea? Ndio mnaanza kutengeneza makabati nyumbani. Haleluya, kanisa la Bwana. Kwa hiyo mtu maombi ya kunena kwa lugha hayasikiwi na shetani. Hivyo ni silaha kubwa, silaha ya kumshambulia. Yaani unamshambulia shetani kimya kimya. Unamwambia shetani, toka kwenye uchumi wangu, toka kwenye biashara, toka kwa watoto wangu, toka kwa mke wangu, toka kwenye biashara, toka kwenye ofisi, toka kila mahali. Sasa unapoendelea kunena kwa lugha, kunena kwa lugha, kuna faida zinaongezeka kule. Kwanza ni maombi ya sirini, lakini vile vile, haleluya, unaichaji nafsi yako, unakuwa mzuri. Unajua wanaonena kwa lugha ndani ya kanisa, waangalie tu, wako imara sana, wako imara sana, wako imara sana. Na mara nyingi hawanaga maneno mengi, hawawagi na maneno mengi ndani ya kanisa.
Wanakuwa ni watu wa vitendo. Yaani wewe ukimwambia tuna maombi ya kufunga siku kadhaa, yeye ndo anapiga makofi kwenye kiti anarukaruka. Lakini wapenda ubwabwa wanakutolea macho namna hii. Wapenda nini? Tubadilike kwa jina la Yesu. Madamu mmejazwa Roho Mtakatifu, na leo tutazisikia lugha mpya. Amen. Tutazisikia lugha mpya, na ikishuka usizuie. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, we achilia. Amina. Maandiko yanasema panua kinywa chako ili Bwana akujaze. Unapozidi kupanua kinywa kunena, ndivyo unaendelea kujazwa, unaendelea kujazwa. Utasikia, utaomba maombi yasiyo ya kawaida, utaomba maombi yenye macho, utaomba maombi yenye mlengo, utapiga mahali sahihi, utapiga mahali sahihi mwanangu. Unajua leo tuna watu wanapenda kuomba lakini hawajui siri za kuomba. Kuna mahali unatakiwa utumie fimbo tu kumbarasa shetani. Kuna mahali unatakiwa utumie kombora. Zani si kila maaskari hapa mnaelewa. Si kila uhalifu unahitaji bomu. Si kila uhalifu unahitaji SMG, LPG. Hakuna. Sababu mashine gani? Hakuna. Si kila uhalifu. Haleluya. Unafukuza tu kibaka tu, kaiba bamia tu, unaanza kumshambulia na bastola, utashangaa. Hata mkuu wa kituo atakwambia jinga kabisa wewe. Umefundishwa na nani? Haleluya. Ujazo Roho Mtakatifu. Ngoja nimalize. Namba 3. Maombi ya kunena kwa lugha huiamsha imani yetu kwa kasi sana. Amen. Maombi ya kunena kwa lugha huiamsha imani yetu kwa kasi sana. Yaani imani inaamka kwa kasi sana. Unajua yule baba alipona, yule niliyomwombea alipona, alafu ni Islamic, ananiheshimu mpaka kesho kutwa. Na mimi nasema sifa na utukufu ni kwa Bwana.
Amen.
Huwa ananiitaga, tumejenga nyumba, njoo uombe baba mchungaji, njoo tufanyie dua. Yeye ni Muislamu, nataka dua zako. Naomba shehe, siwaite maimamu waje wakuombea. Sema nataka dua yako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Uiamsha imani. Yaani ukinena kwa lugha unakuwa na ujasiri ndani yako kule, unasikia hakuna lisilowezekana, hakuna lisilowezekana, yote yanawezekana, yote yanawezekana, yote yanawezekana. Unapoendelea kunena kwa lugha unaiamsha imani yako kwa kasi, hautindikiwi. Haleluya. Hitimisho, mtu ambaye aneni kwa lugha katika maombi yake ni rahisi sana chaji yake kuwa chini kabisa kama betri iliyoisha nguvu. Ngoja nirudie, hilo ni hitimisho. Viongozi wa sifa, jiandae, napohitimisha tutaimba nyimbo za kuabudu na nguvu ya Mungu itashuka. Leo utanena lugha mpya. Amen. Lugha mpya. Leo hautanena Kimasai, leo utanena kwa lugha mpya, lugha ya mbinguni. Nimesema Mungu amejiwekea utaratibu wa kuwasiliana na watu wake, na nimekupa ushahidi wa maandiko kwamba mtu anaponena kwa lugha afanya mawasiliano na Mungu na mwingine asikii. Amen. Anawasiliana na Mungu tu, shetani asikii. Kwa hiyo ni silaha kubwa ya kumshambulia shetani bila yeye kujibu mashambulizi. Kwa hiyo kama utaomba kwa lugha hii ya kawaida, shetani anasikia. Ukitoka hapo, wewe mwenyewe ni shahidi. Unatoka kwenye maombi, umeomba maombi ya lugha tu ya kawaida ya Kiswahili nisema, sio lugha ya mbinguni. Unasema kwa kweli nimejimimina kwa Bwana, nimejimimina kwa Bwana. Nikirudi nyumbani nitakuta bonge la amani. Hilo unagonga hodi tu. Nani? Moto unaanza.
Ni shetani amekusikia ulichokisema. Bwana Yesu, nikifika kwenye ofisi ile niweze kubarikiwa, nikubaliwe kwa haraka, nipate kibali. Bwana Yesu. Moja niwafundisha kule Chanika kanisani kwangu, kuna maadui wanaotangulia mbele. Yaani kabla hujafika wanatangulia mbele. Na mambo hayo walimwambia Yesu, yule mtu ambaye alikuwa kwenye kisima pale. Anasema nguvu ya Mungu inaposhuka, yule malaika anapoingia pale, tupa mle, kuna mtu ananitangulia. Kwa hiyo kuna maadui wanaotangulia mbele. Yaani unaomba Kiswahili kwamba nikapate kazi, bosi ameniambia twende tukabage ni vitu fulani. Unaomba Kiswahili, mwenzio anasikia, shetani anasikia, anatangulia. Sasa amefiwa na bibi yake, kaenda mkoani. Baadaye unasikia, wewe umechelewa dakika 2 tu, kuna mtu ameshakuja, tumeshampa hiyo kazi. Haijawahi kutokea siku moja hivi. Yaani umeitiwa kazi, ni mafundi, umeitiwa kazi. Unafika pale, unaambiwa tulishampa kazi ya mtu mwingine. Pole sana. Au umeandikiwa kabisa barua ya kuripoti ofisini uanze kazi. Unafika unasema alikuja mtu mwingine, yani siku moja tu kabla, mwenye sifa tumemwajiri. Sasa unaona madhara. Lakini ukinena kwa lugha, yale maombi unakuwa umeyafumbata, shetani hajui. Amen. Na utafanikiwa sana. Haleluya. Utafanikiwa sana. Kwa hiyo mtu ambaye aneni kwa lugha katika maombi yake ni rahisi chaji yake kuwa chini kabisa, kama betri ilivyokuwa haina nguvu. Kamalizia hapa nikasema hivyo maisha yake ya kiroho hudhurika na kuwa makavu na vuguvugu. Huyu ni mtu ambaye hajajazwa na Roho Mtakatifu. Hali yake ya kiroho inakuwa ni chini sana. Alafu anadhurika kwa haraka. Anashambuliwa mara nyingi. Haimariki. Jaribu dogo tu anakwenda chini. Kasikia tu jirani yake kamsema tu kidogo vibaya tu, kaacha na kuimba. Unaona hawa watu Wapo hawapo? Umesikia tu sijui mzee wa kanisa alikuwa anazungumza akataja jina lako, sema alikuwa ananisema. Unaacha na kuimba, unaacha na kanisa. Leo pone kwa jina. Ujaze Roho Mtakatifu. Ujaze Roho Mtakatifu. Ujaze Roho Mtakatifu. Unene kwa lugha. Naomba tusimame, unene kwa lugha. Unene kwa lugha. Unene kwa lugha. Watu wa kuabudu, sio kusifu tena sasa. Kusifu wa kuabudu. Tafuteni wimbo utakaozigusa mbingu. Tafuteni wimbo. Hallelujah. Asante Yesu. Pate wimbo. Yes brother, tupeleke kwenye kijito kwa kweli. Tumwabudu Bwana. Tumwabudu Bwana. Rabo sheketarabo. Rama shandarabakuri boshaka. Karabashakada. Adonai. Kahaota simakatesi. Karamashandarabokoria. Yes. Nipatie hiyo.
Oh, jaze tena.
Hallelujah. Kuna kitu kitafanyika muda huu.
Yes, hallelujah.
Kuna kitu kitafanyika. Kutafanyika. Kitafanyika. Yes. Nashukuru umenikumbusha. Naomba viti, mashemasi wa makanisa yote, toeni viti haraka haraka, pawe wazi, maana nguvu ya Mungu itashuka.
Jaze oh, tujaze tena. Yes.
Sasa unijaze, ingia moyoni mwangu, ingia rohoni kwangu, nijaze nguvu zako, nijaze uweza wako, nijaze uwepo wako, nianze kunena kwa lugha mpya kwa jina la Yesu.
Nakuomba sasa unijaze, ingia moyoni mwangu, ingia rohoni kwangu, nijaze nguvu zako, nijaze uwezo wako, nijaze uwepo wako, nianze kunena kwa lugha mpya kwa jina la Yesu.
Ingia ndani yangu, ingia ndani yangu, ingia ndani yangu. Robokosha wachungaji, watumishi wa Bwana, nawaomba waombeni kule nyuma, endeleeni kuomba. Wachungaji, mama wachungaji, wainjilisti, weka mikono juu ya watu hawa, wapokee nguvu ya Roho Mtakatifu. Baba, katika jina la Yesu, jina la Yesu, pokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu. Robo shaka rama shaka, robo shaka rama shaka, ora baba baba baba, riko raba baba. Kama siku ya Pentekoste, kanisa zima, omba kanisa zima, Shekete, ria, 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 kasa, kaka, kaka, ra, ba, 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 oria, ba, shekete, kete, oria, ba, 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 kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, oria, ba, shikita.
Ujazwe, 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 ujazwe. Endelea kunena kwa lugha, endelea kunena kwa lugha, endelea kunena kwa lugha, endelea kunena kwa lugha. Nguvu za Mungu ziko juu yako, ziko juu yako, ziko juu yako, ziko juu yako, ziko juu yako. Bwana kujaze, Bwana kujaze, Bwana kujaze, Bwana kujaze, Bwana kujaze. Ufunike, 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 ufunike. Nguvu za Roho Mtakatifu zinatembea, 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 zinatembea kila mahala, kila mahala. Ni moto, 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 ni moto. Ndimi za moto zikukalie, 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 zikukalie. Ni ndimi za moto, ni ndimi za moto, ni ndimi za moto, ni ndimi za moto. Endelea kunena kwa lugha, endelea kunena, endelea kunena. Tamani kujazwa, tamani kujazwa mpaka kule nyuma, mpaka kule nyuma. Wote tunene, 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 tunene. Kata kukaa bila kunena. Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako. Bwana kujaze, Bwana kujaze. Fungua kinywa, fungua kinywa, fungua kinywa. Bwana kujaze, Bwana kujaze, Bwana kujaze. Endelea kunena kwa lugha hiyo hiyo. Fatisha lugha uliyopewa, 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 uliyopewa. Fatisha, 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 fatisha. Usitamani kurudi kwenye lugha ya Kiswahili. Usitamani, usitamani. Fatisha hiyo hiyo lugha, fatisha hiyo hiyo. Bwana akufundishe, Bwana akufundishe, Bwana akujaze, Bwana akujaze. Ndimi za moto, ndimi za moto, ndimi za moto, ndimi za moto, ndimi za moto. Tia, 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 mpaka kule mwisho. Kazana kuomba, kazana kuomba, kazana kuomba. Wingu la Roho Mtakatifu lije kwako, lije kwako, lije kwako. Wingu la Roho Mtakatifu likufunike, akufunike, likufunike, likufunike. Mapepo, majini, vinyamkela haviwezi kukaa ndani yako. Roho Mtakatifu ni moto, ni moto, ni moto. Nguvu za giza haziwezi kuendelea kukushikilia, haziwezi kuendelea kukushikilia. Zinakuachia, zinakuachia, zinakuachia. Tia, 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 tia. Moto, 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 moto. Kila mahali ni moto, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto. Ni mtembeo wa Roho Mtakatifu, ni mtembeo wa Roho Mtakatifu juu yako, juu yako, juu yako, juu yako. Fungua tu kinywa chako, Bwana yupo hapa, akujaze, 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 akujaze. Yes, yes, yes. Lipa pa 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 pa. Lipa satanapa. Lipa satanama. Yando. Lipo sita lapa. Lika lama sete. Lipo sata. Yende lema sata. Lipa sato mapo. Lipo sete. Lipo lema sete. Yende lama koria. Lipo sete. Lipo sata. Lipo. Lipa sata. Lipo. Lipo. Lipa. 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 Lipa sata. Yende lama. Lika kaka. Sete lepa. Indoro masoya. Ina masaya. Ipo kalasaya. Ipo senenasta. Ipo yasisteka. Ipo maseka. Iko maleseke. Iko maitenge. Iko mayechuka. You are, yes, yes, yes. You are your mighty. You are your sister. You are your sister. You are your sister. You are my sister. Ayo, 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 ayo.
Jesus, Jesus, oh hallelujah, Jesus, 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 pokea, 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 Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, pokea, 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 pokea. Oh, lipa papa, lipa papa, lipa papa, pokea, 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 pokea. Jesus, Ajili ya kukutana na moyo wako, kwa ajili ya kukutana na maisha yako. Amekupa Roho wake Mtakatifu, amekupa Roho wake wa kukuongoza, amekupa lugha mpya ya kuwasiliana naye. Anastahili sifa na utukufu, anastahili sifa na utukufu. Unastahili Bwana, unastahili Bwana, unastahili Bwana, unastahili Bwana, unastahili Bwana, unastahili Bwana, unastahili Mungu Mtakatifu, unastahili Mungu Mtakatifu. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana,
Wastahili peke yako Yesu, hakuna mwingine kama wewe. Wastahili Yesu.
asante Bwana.
Wastahili, wastahili Yesu. Wastahili, wastahili, wastahili.
Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Tumefika mwisho wa ibada yetu ya Pentekoste. Ndani yako unasikia kuomba, usijizuie, endelea kuomba. Lakini umemaliza, ndani yako usikii kuomba. Tumefika mwisho wa hitimisho hili.